Hezbollah imethibitisha kwamba Israel ilimuua Hashim Safi al-Din, mrithi dhahiri wa kiongozi wake aliyeuawa Hassan Nasrallah, katika shambulio bila kusema ni lini au wapi ulifanyika. Tangazo hili limekuja baada ya Israel kusema aliuawa pamoja na viongozi wengine wa Hezbollah katika shambulio la anga katika vitongoji vya kusini mwa Beirut wiki 3 zilizopita. Tunaomboleza mkuu wa halmashauri kuu ya Hezbollah, mtukufu mwanazuoni Hashim Safi al-Din, kundi linaloungwa mkono na Irani lilisema katika taarifa yake, na kuongeza kuwa aliuawa na mhalifu na uvamizi mkali wa Wazayuni pamoja na wapiganaji wengine wa Hezbollah. Safi al-Din, kasisi aliyekuwa na uhusiano wa kifamilia na Hassan Nasrallah, alikuwa anatazamwa na wengi kama mgombea wa nafasi ya juu wa chama baada ya mauaji ya Hassan Nasrallah Septemba 27 katika shambulio kubwa la anga la Israel katika vitongoji vya kusini mwa Beirut. Safi al-Din, mjumbe wa baraza la Shura linalosimamiwa na kundi hilo, alikuwa na uhusiano mkubwa na Irani baada ya kufanyiwa masomo ya kidini katika mji mtakatifu wa Qom wa Jamhuri ya Kiislamu. Marekani na Saudi Arabia walikuwa wamemweka kwenye orodha zao za magaidi walioteuliwa mwaka 2017.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Imetajwa kama shirika la kigaidi na Israel pamoja na Marekani, Uingereza na nchi nyinginezo.
Zilitoka shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: